Ile time wanarudi kuja home, ningekuwa na uwezo, ningewachukua niwaweke kama watoto mahali wako safe. Lakini mimi sina hiyo uwezo, mimi pia nahitaji, hata kama mandugu zangu wadogo pia wanahitaji the same same nini, but hawawezi. So mimi kama naweza, mimi niko na macho mbili by the way, unaona? Baby Sagini sahii hana hata moja, si ndio? So the only thing naweza fanya, kama naweza amua kama naweza kuwa na uwezo ni kutoa jicho langu moja nimpe, tukue na one one, so that na yeye aone the beauty, aone urembo wa dunia, kwa sababu ni mtoto. At least mimi nimeonaona maneno, unaona, from the year nikiwa year one high to the point mahali niko, nimeona urembo wa dunia. Though sijaona mingi, lakini nimeona kuliko Baby Sagini Kenya ameona. At least mimi naweza muamua nimpe, ama ningekuwa na uwezo namtolea tu jicho nampea ajiweke.
Hello guys, once again, this is The Cool Kid. Welcome back to The Cool Kid Show. You have been watching The Cool Kid. Welcome back once again. If you are new here on my YouTube channel, make sure you subscribe to my YouTube channel at The Cool Kid. Like, comment and share. And most importantly, don't forget to turn on the notification bell. It is very, very important whenever I post a video, you be alert that The Cool Kid has uploaded another video. So today niko na huyu guest hapa hivi, my guest over here. Tunataka tu tuende kwa story direct. Juu mi pia sipendi hii story. Okay. Sijui kama waambie jina lake ama sijui waambie jina lake ama niibe tu mtihani tuende straight to the point. Wewe unaona aje tu utuambie jina ama mi niseme jina?
Either I can do. Either waambie ama niwaambie.
Aya, waambie basi jina.
Sioni kama kuna shida.
Okay, waambie jina.
Okay, kwa mwenye ananiona for the first time, I go by the name the Kisii Beast. Yeah, ule msee kutoka Kisii. Yeah, that's it.
Thank you so much. Msee kutoka Kisii.
Ama ulikuwa unataka niongezee nini?
Ah, usiongezee kitu, iko tu sawa. Si wameshasikia Kisii Beast ametoka Kisii.
Eh.
Na mimi ni The Cool Kid nimetoka kwetu. Anyway, that is not the big, big main issue why we are here today. So Kisii Beast, there is this thing that is happening in your county.
Yes.
I don't know. Nimekuwa we ni manager wangu sijakataa. Nafanya content kila siku, lakini kitu ujai stress na ujai niambia The Cool Kid, I want to talk about this issue. You know what is going on right now in Kisii. Baby Sagini, I'm talking about Baby Sagini if you don't know. Baby Sagini is a 3-year-old boy mwenye aliweza kung'olewa macho na wenye hawana utu, yani they don't feel, they don't know the importance of having a baby, a child.
Actually tukifikia that point.
Ngoja kwanza. Baby Sagini ameng'olewa macho, akapatikana venye alikuwa amepelekwa hapo hivyo hospitalini, akapatikana kuwa ako na magonjwa zingine, unaona. Dada yake ambaye anaitwa Chantel pia akapatikana she is HIV positive. Sasa wewe kama mtu mwenye anatoka Kisii, hii issue unaiona aje? Hebu sasa tuelezee. Unajua tunataka kujua juu Kisii is your county and your name is also Kisii Beast. Haya, tuelezee.
Actually tukifika that point tunaweza jukua a moment of silence because of what happened. Mimi siko Kisii na currently sijaenda Kisii, but through the power of online, the clips inatembea hapo on social media, TikTok, YouTube, Facebook, yani nakwambia hata status, unaona? Actually ni kitu yenye inahuzunisha, something yenye ina heartbroken. Ukitazama tu hivi unashindwa kuelewa, as we the human being tumechukua humanity in us where? Tumepeleka humanity wapi? Tumepeleka utu wapi? Unaona? Mimi ni mtu wa social media. I think you understand that. Nimekuwa nikiona here and there mambo mingi inatokea. From the point Sagini alitolewa macho, imekuwa ni kilio, unaona? But sijapata hiyo opportunity ya kusema 1 2 1 2 ama kufanya hiki na hiki. But the fact is that we as the community of Kisii and we as the community of Kenya, as Kenyans, okay, let me say as the earth, yani mtu mwenye anaona hicho kitendo ni kitendo yenye tunakasifu, ni kitendo yenye inatufanya tunalia, unaona? But ni fenya tu hatuna uwezo what we can do. Thank to the government walichukua hatua.
Na wenye walikuwa wamehusika na hicho kitendo wametiwa mbaroni na uchunguzi inaendelea. Unaona? Mimi kwangu ama from my side, what I can say is that whoever alifanya kile kitendo alaaniwe. Na kwa serikali, mimi nilikuwa nasema kuwa ningekuwa mimi ni serikali. Unajua kuna sometimes tunasema kuwa vitu zingine hatufai kuchukua sheria. Vitu zingine tunafaa kufumba macho, tunafumba macho kidogo tu, then tunaambia umati ama tunaambia inaitwaje, chukua sheria mkononi. Sasa the community wangewaachia wale watu, unaona? Kwa sababu mimi nimeona kuwa surely, imagine wewe kukatwa na wembe tu kidogo, uchungu wenye unasikia, alafu imagine yule mtoto hakuna dawa alidungwa, hakuna kenye alipewa ndiye atolewe macho ama ang'olewe macho. Imagine hiyo uchungu ya kung'oa jicho la kwanza, akamaliza, akaanza kung'oa jicho la pili, akamaliza. Nakwambia kuwa ni uchungu mtoto alipitia. Na angekuwa mtu mzima tungeelewa somehow wanaulizana kitu fulani, somehow huyu mtoto alikuwa amekosea kitu fulani, lakini sasa ni mtoto mdogo 3 years old. Sijui kama huyu amefikisha hata umri wa kusema kuwa kutofautisha hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Huyo ni mtoto bado, unaona? Yaani mimi nimekasirika hadi sina mambo ya kusema. Najua wakati uliniambia nikuje hapa kuna kitu nataka kuniuliza, mimi sikuwa natarajia kuwa unaweza niuliza kitu kama hii, unaona? Hata singekubali kuingia hapa juu hata I feel like nalia, eh? Najua ni kitu yenye si mtoto wangu, si brother yangu, na siwezi nikasema ni cousin yangu, hata simjui. But through the images yenye tumepewa tu hapo online, It is not a good thing.
Lakini unajua ni nini, Kisii Beast? In the Bible they say there is a say that is written over there. God once said that don't ever curse those who curse you, but rather you bless them. You should bless, but not to curse. So why are you cursing them? Why?
At some point kuna vitu zingine tunaona kama Mungu ako hangeachilia mtoto atolewe macho. Na sometimes tunafika tunasema Mungu ako, mbona huyu mtoto hakukufa? Tunakuwa confused. Tunafaa kulae wapi ama tunafaa kuaminia wapi? Unaona? So vitu zingine hatufai kuwekelea Biblia, hata kama Biblia inasema hiki na hiki, it's not a good thing. Mimi kenye kinanikasirisha ni kuwa ona sasa ameleta budget ingine, eh? From Kisii anafaa kupelekwa Nairobi, from Nairobi apelekwe China kutengenezwa macho ama kubadilishwa macho. Hiyo of which hiyo kitu kama ni wazazi wake pekee hawezi, kwa sababu ukiangalia ile familia hata conditions yenye watu wenye wanapia mbele ya kamera wako ni watu maskini kama sisi, na kubadilisha macho si kitu unaweza sema kuwa na nataka kubadilisha macho nibadilishe, niko na 10 bob hapo, unaona? Kama si Good Samaritan ya kina Mike Sonko Mbuvi yenye ameingilia kati na hao wengine wameingilia kati, huyo mtoto angebaki blind forever, unaona? Na hata hivyo hatuko warranted kuwa mtoto ataona, kwa sababu ni kitu yenye iko 50-50, unaona? Mtoto anaweza wekewa macho na ikatae kuona. Unajua in biology there's what we call compatibility, something like that. Yeah. Macho inaweza kataa kuelewana na mwili mzima, unaona? Ikatae kufanya kazi, unaona? It's something that we are having a trial, but it is a hope, unaona? Lakini it's not a good thing. Naona kuwa kuna kitu kingine imetokea kuwa mtoto apart from kung'olewa macho, after further examinations mtoto amepatikana kuwa kuna STIs, sexually transmitted diseases, na sister yake akakuja hii kufanyia uchunguzi kidogo akawa HIV positive, unaona? So tukatarajia kuwa maybe walisaliwa na HIV, lakini walipofanya examination further ikasemekana kuwa imekuwa kuna muonekano wa traces of penetration kwa hiyo nini, unaona? So ni kama mtoto amekuwa exposed to sex.
In early stage ama akiwa mdogo hivyo, meaning that amefanyiwa vituko. So meaning that ni kitu yenye ukiangalia this mother from top to bottom.
Kwanza hii kitu haikuanza juzi, ni kitu yenye ilianzanga kitambo, si ndio?
Yeah, ni kitu yenye ilianzanga kitambo, but sasa inaendelea as time goes by, inaharibika zaidi, inaharibika zaidi. So mi naona kuwa government inachipia muda mwingi. Unajua there's some point unafika unaona kuwa unawezaje saidia kama mimi sasa najiuliza nawezaje saidia kama ni pesa sina.
Okay, Kisii Beast, before tuende mbali, eh? According to you, when unaona history ya Baby Sagini, eh? Between the grandmother and the mother, nani mwenye makosa kubwa sana? Tukianzia tena hapo.
Unajua tunasemaga kuwa if we cut the medium through something happening, that thing is not going to happen. Unaona? Huyu mamake Sagini angekuwa hapo alea watoto wake one two, anajua mtoto sasa ako mtoni, mtoto sasa ako mahali fulani, mtoto sasa anakula, mtoto sasa akanaoga. Hii mambo yote ingekuwa inatokea. So mwenye ako na makosa hapa ni mamake Sagini. Kama angekuwa amewapea ile upendo wa wazazi, ile love ya mzazi, maneno kama ingepatikana. Hata angeona kuwa nyanya yake Sagini si mtu wa kuaminika, na kuna kenye wako nacho na huyo mtoto atoroke ama atoroshe watoto mapema, unaona? Sa nyanya yake kama alihusika hangepata hiyo nafasi ya kuhusika, unaona? So mtu mwenye ako na makosa hapa wa kwanza kabisa, hata kama hakuwa, ni mamake Sagini.
Sasa kwa hivyo according to you, pia unasema mamake Sagini pia aweze kuchukuliwa hatua ama yeye aachiliwe tu, kitendo ilishafanyika, yeye akae tu?
Aachiliwe mbona? Huyu ni mtu anafaa kufungwa gerezani maisha. Juu hata tukimwachilia anakuja kufanya nini hapa nje? Ona, ameachilia mtoto ameenda. Amefanyiwa vituko zenye amefanyiwa. Unaona? Sasa hata akiolewa Urumi itakuje kurudi kuna fununu zinasemekana kuwa alitoka akaenda kufanya kazi kwa baba, akaacha watoto hapo, hata kuachanisha na mtu wenyewe anawalea ama anawalinda. Sasa tunamwachilia nini? Anafaa kuchukuliwa hatua, na kama hajachukuliwa sijui serikali inangoja nini.
Okay, sasa tukimalizia malizia Kisii Beast, sasa wewe according to you sahii ungepewa hiyo opportunity ya kuweza kusaidia Baby Sagini, ungemsaidia as in wewe kwa upande wako ungemsaidia aje? Ungepewa hiyo opportunity.
Mimi ningekuwa na uwezo wa kusaidia, ningesaidia pesa, mtoto ningeshirikiana na kina Mike, mtoto aende nje awekewe macho. Ningekuwa na uwezo, ninge find a way hata baada ya watoto kurudi, Chantel na Baby Sagini kufanyiwa shughuli zote ile time wanarudi kuja home, ningekuwa na uwezo, ningewachukua niwaweke kama watoto mahali wako safe. Lakini mimi sina hiyo uwezo. Mimi pia nahitaji, hata kama mandugu zangu wadogo pia wanahitaji the same same nini, but hawawezi. So mimi kama naweza, mimi niko na macho mbili by the way, unaona? Baby Sagini sahii hana hata moja, si ndio? So the only thing naweza fanya, kama naweza amua kama naweza kuwa na uwezo, ni kutoa jicho langu moja nimpe, tukue na one one, so that na yeye aone the beauty, aone urembo wa dunia, kwa sababu ni mtoto. At least mimi nimeonaona maneno, unaona? From the year nikiwa year one high to the point mahali niko, nimeona urembo wa dunia. Though sijaona mingi, lakini nimeona kuliko Baby Sagini Kenya ameona. At least mimi naweza muamua nimpe, ama ningekuwa na uwezo namtolea tu jicho nampea ajiweke, ama iwekwe na yeye at least aone urembo. Hello? Yeah. Yeah. Kiasi tu, kiasi tu. Yeah. Mimi niko na macho mbili. So ningekuwa na ule uwezo ningechukua tu jicho moja nimpe, naye aone urembo, aone venye dunia ni rembo, unaona? Atembee, aone building mrefu, aone gari zenye hajaiona, aingie kwa malls, aone vitu mgeni. At least sio tu uwe ndoto ya mtoto akiwa mdogo kama hivyo jamani. Yeah, so mimi ningekuwa na uwezo ni kutoa jicho langu moja nimpe. Lakini sasa siwezi jitoa. Kutoa pia inahitaji pesa.
Kuwekewa inahitaji pesa, unaona? Mimi naweza peana free of charge. Lakini sasa pesa ya kulitoa, ya kupreserve, kwa sababu huwezi toa hivi na kuweka. Ni process, inahitaji pesa, inahitaji ujuzi, umaarufu inahitaji. So sina kama kuna mtu Mike wakikosa jicho, hata kama wasienda kutafuta, niko hapa. Kama wanahitaji wakujie. Kama kuna mtu hapa Kenya anaweza change, eh? Wakuje achange hapa instead ya kwenda hadi China. Unaona kuna vitu mingi hapo kwa njia, kwa nini vitu mingi sana happen. Tunaweza kuwa tunaenda kuokoa mtoto, accident yehukae, maisha imepotea. So ili ku cut all those risks, kama kuna mtu anaweza change jicho hapa Kenya, wakuje tu niwapee moja, nibaki na moja.
Okay, sawa sawa. Sasa tunataka tumalize.
Mbona unajua watu wanaweza sema kuwa mimi ni kipofu, that's why nimevaa hivi. Mimi naona. Yeah, sina kuona. So I can give my one eye. Mtoto naye aone. Yeah.
Sasa tukimalizia show, the advice that you can give the parents, wazazi ambao au wazazi wenu hata kama sio wa Kisii, lakini wazazi wote ambao wako na watoto, unaweza waambia nini? Moso our single mothers, unajua maisha ni ngumu sahii, huwezi jua, ni kutafuta tu. Sasa unaweza waambia ni unaweza waadvise aje?
Kwanza ukuwa single mom sio shida. We kama we ni single mom, usije ukasema kuwa you are customer, you are no, don't blame yourself. That's a pressing. Just relax, find a way, feed your kids, wakuwe wakubwa, wasomesha watoto, watakuja kuwa watu wa maana katika hii dunia. Unaona? Mimi naweza ambia kama we ni mzazi mwenye uko responsible, look at me, kama we ni mzazi mwenye uko responsible, si watoto wote wenye unasachilia kama kuku wakwe. Wenye wanasachiliwa wakwe kama kuku ni sisi the Kisii bees, eh? Tuliachiliwa tu. Hakuna mwenye anajua unatembea, hakuna mwenye anajua kenye but we are here. We are people, we are the strongest. And they say that the strongest to survive. And yani be strong to survive. Na si wote. So bana, take responsibility ya watoto after kuwazaa ama kujifungua. Wacha kuachilia watoto kama nini, kama panya. Hapana. Look at your kids. Be responsible. Ona mtoto anahitaji hiki, hana, ako wapi sahi, security. Pia mtoto. Watu huko nje wamekuwa wanyama. Eh? Wanyama, wanyama wanakula watu. Sijui kama Kisii kumepatikana na soko ya macho. Eh? No. So my advice to parents out there, just take responsibility. Wengine ni watoto weak. Si strong kama sisi. Sisi tulikuwa tuna window, but here we are. Tuko strong, tunaruka fence, tunaenda. Kitambo akushika ushaenda. And tumekuwa watu wazima. Sio wote. So wacha kuachilia watoto. Bana, linda watoto. Kindly. Yeah.
Okay, anyways guys, thank you so much for watching my show. Hiyo imekuwa tu a brief chenye nafanyika sahii mtaoni ambayo ina trend sana about Baby Sagini and her sister. Anyway guys, thank you so much for watching my show. This is The Cool Kid. Make sure you subscribe to my YouTube channel if you are new, like, comment and share. And most we want to hear the comments from you. Kisibis over here amesema if there is a possibility ya government kina Mike Sonko, kama kuna yule ambaye anaweza jitolea kuweka macho ya Sagini rudi vizuri, ako hapa tayari kutoa macho yake apewe Baby Sagini ili yeye pia aweze kuona mambo mazuri. Baby Sagini bado ni 3 years old, ajui hata anything, bado hajaona makubwa, hata hajai date. So Kisibis ako hapa, ako ready kutoa macho yake. Anyway guys, thank you so much for watching my show. This is The Cool Kid. Bye bye, we love you.